Kwa jina naitwa Juliet Felix, nina shuhuda tatu. Ya kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa mapafu dada yangu ambaye alipokea uponyaji the very first day tumefika hapa kanisani mwezi wa tatu mwishoni.
Ndio.
Dada yangu alinilazimisha mimi kuja hapa kwa sababu aliambiwa na mama mmoja ambaye ni muumini hapa kanisani.
Ndio, lakini sasa hivi haulazimishi dada, si ndio?
Ndio, nakuja peke yangu.
Amina, simpigie Yesu makofi mazuri. Aha. Aha.
Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, akaja kunichukua nyumbani. Tumekuja, nimekuwa nasinzia, niko kule nyuma. Evangelist akaja pale
Ulikuwa unasinzia katikati ya ibada.
ndio, na sio kawaida yangu.
Sawa.
Nikamwambia dada yangu every time nikija na wewe kanisani nakuwa nasinzia, sikai na wewe, nikaondoka.
Maroho haya yanazuia watu wasipokee.
And then pastor akaja pale nyuma akanipoint, akaniambia kwenye familia yako naona kuna mtu anasumbuliwa na mapafu, ni nani? Nikamwambia ni dada yangu Sylvia.
Oh.
Akasema yuko wapi? Nikamwonyesha, akamuita, akaniambia you have a prophetic thing in you.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na dada yako hana imani, kwa hiyo angekuwa amekuja peke yake asingepona, ila kwa sababu wewe uko hapa na umekuwa na imani atapokea uponyaji kupitia wewe.
Ndio. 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 Na akapona.
Ndio, na ugonjwa huo umemsumbua tangu 2018, na huo ugonjwa ulikuwa unajirudia kila ikifika mwezi wa tatu mwishoni hadi mwezi wa nne kila mwaka. Lazima akienda hospitali lazima achomwe sindano, alazwe, anakuwa anapumua kwa kutumia oxygen sio chini ya wiki mbili kila mwaka.
Sawa.
Kwa hiyo ile siku evangelist akasema huo sio ugonjwa wa kibinadamu na Mungu atamponya siku ya leo.
Amen.
Na hapo tulipokuja kama siku tatu nyuma, alikuwa ametoka Kairuki pia kwa sababu ya ugonjwa huo huo, kwa hiyo bado alikuwa anatumia dawa.
Aha.
Evangelist akamwambia baada ya siku 4 ukapime, utakuja ukiwa umepokea uponyaji. Na kweli baada ya tulivyotoka hapa, baada ya siku 4 ameenda kupima, mapafu yote yapo clear kiasi kwamba
Oh. Kanisa, simama kwa heshima ya Yesu, mpe Yesu makofi. Huu sio ushuhuda wa kawaida. Akapona kabisa.
ndio, yani ilibidi na mimi nipime ambaye siumwi ili tuweze kucompare results.
Sawa. Sawa.
Kulikuwa hakuna difference between mimi na yeye.
Oh, mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Thank you. Ushuhuda wako wa pili?
Ushuhuda wangu wa pili, hiyo hiyo wiki dada yangu akafanikiwa pia kuja kanisani Jumapili.
Ndio.
Kulikuwa kuna maombi ya kupandishwa kiuchumi, watu kupata kazi na kuongezewa mishahara.
Sawa. Sawa.
Evangelist akasema wasio na kazi watapata kazi na wengine wataongezewa mishahara yao mara 4 ya kile wanachopokea sasa.
Ndio. Ndio.
Na kweli baada ya hayo maombi Jumatatu dada yangu akaitwa kwenye interview nyingine, huyo huyo dada ambaye ameponywa mapafu kupitia hii madhabahu akaitwa kwenye interview nyingine, alipata ile interview na mshahara wake ukaongezeka mara 4 ya ule mshahara aliokuwa anaupata mwanzo.
Aha. Ndio. Ndio. Jamani. Piga Yesu makofi mazuri. Ah.
Shuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu amenipa ufungulivu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nilimaliza chuo 2023. Huu mwaka nimekuwa nikipata temporary jobs at least mara 3 au 4.
Ndio.
Sijawahi kutoa fungu la 10, lakini leo nimefanikiwa na nitatoa fungu la 10 kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa.
Ulikuwa unamuibia Bwana. Kanisa la Mungu, tujifunze na baba yetu kutufundisha hapa. Kila baraka inayoachiliwa kwako kuna mambo mawili. Kuna mbegu na nini? Mbegu ndo zile sadaka za lazima, ikiwemo sadaka ya fungu la 10 ama kumshukuru Mungu. Mkate ndo unaendelea nao, si ndivyo?